Ukahisi Mungu amekuacha, Mungu amekuacha, ukaona hayupo na wewe kwenye maisha yako, ukahisi Mungu yuko mbali. Na haya mazingira kweli tunakutana nayo ni ya kibinadamu kabisa kwenye maisha yetu. Ndio Mungu akusikii hata kuomba kwako. Mungu akusikii hata unapomwita kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kila unachokiomba unaona ni kama hakuna majibu. Kila unapopiga goti na kuomba ni unaona ya kwamba vita inazidi. Kila unachokipambania hakuna majibu mazuri. Unasema hapa kabisa mazingira hayapo sawa. Kuna namna la nitakurudia, nitakukusanya, nitazidi kukwambia mara zote na zaidi ya kukwambia kila itwapo leo. Manake Mungu anatukuza ahadi zake kuliko jina lake. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize, Mungu hajakuacha. Mungu hajakuacha, hata kaa kuache. Na hata usalipo usijaribu kusema Mungu. Kuna namna Mungu anahitaji akusaidie sana, ila anataka kitabu cha Torati ukielewe, ujikague vizuri na ujutie kule ambako ulipita kwanza, ujiweke sawasawa na Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Usitafute adui kwanza. Hata ukimpata adui utamfanyaje? Silaha zote anazo za kukuangamiza. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza, alafu ndio Mungu atasema na adui unayetaka aseme na maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Ukikazana kutafuta adui, utazidi kukazana kupauka, utazidi kukazana kuteseka, utazidi kukazana kuangamia, utazidi kukazana kukoma, utazidi kukoma, utazidisha vita, utazidisha mapigano, utazidisha aibu, kwa sababu utatoka kiroho, utaenda kupigana kimwili, utazidi kufilisika, kwa sababu utafuti Mungu, unatafuta namna ya kukomboa baraka zako, unatafuta namna ya kukomboa kipato chako. Adui anabaki pale pale. Leo shetani ameingia ndani ya watu, amekamata fahamu za watu, wakienda katika makanisa hawataki kumtafuta Mungu, wanataka kumpiga shetani. Shetani hutamweza, kwa kuwa toka huko mwanzo hujamweza. Leo umefika hapa, Yesu akusaidie kupigana. Nitapigana na wanaopigana na wewe, nitateta na wanaoteta na wewe. Leo ruhusu malaika wa express ashuke kwenye maisha yako. Aivute roho ya umaskini, aiweke chini ya miguu yako. Aivute roho ya magonjwa, aiangalie miguu yako, inaweza ikamiliki haya magonjwa. Ndio angalia moyo wako, hauko upande wa Mungu kabisa, na unahitaji sana kupata matokeo makubwa ya kushangaza wengine, lakini huna nafasi ya kuruhusu huyo malaika kuendelea kukulinda, kuendelea kulinda baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukanielewa ninachokueleza. Unakumbuka wakati Mariam anatokewa na Elizabeth ambaye alikuwa ni mjumbe wa Mungu. Mambo mengi sana yatabadilika kwenye maisha yako. Mambo mengi sana yatatokea kwenye maisha yako, yataenda kwenye maisha yako, lakini wema wa Mungu utabaki pale pale kwenye maisha yako. Wema wa Mungu utakaa pale pale kwenye maisha yako, hautakaa utoke hata siku moja. Na shida nyingi sana kwenye maisha yako. Wakati mwingine unajiuliza unaendeleaje mbele, nitaendeleaje mbele? Unajiuliza hapa nafasi ya kufanya kazi. Kwa hiyo unajikuta unaendelea kuzunguka bila matokeo yoyote. Nataka niseme na wewe leo, nataka niseme na wewe, nataka niongee na wewe leo, wewe hapo, nataka niongee na wewe kwenye hiyo location, kwenye hiyo situation, kwenye hayo mazungumzo.
Amina.
Mungu akusaidie.
Amina.
Mungu akusaidie.
Amina.
Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie.
Akusaidie sana.
Amina.
Ukibarikiwa unastahili kuwa nacho, unastahili kuendelea, unastahili kufurahia duniani, ni haki yako. Ni vita gani isiyoisha? Ni vita gani isiyoisha? Hakuna wakati uliona furaha hata siku moja. Yaani ukiona furaha leo, wiki zinazokuja mbele ni vita ambayo hujaiona siku zote za maisha yako. Ni heri hata ile furaha usingeipata.
Amina.
Mungu akusaidie.
Amina.
Mungu akusaidie.
Amina.
Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie sana.
Amina.
Kuna mtu anakwenda kusaidiwa kwa maombi ambayo tunaenda kuomba. Kuna mtu anaenda kusaidiwa. Mbingu zinakwenda kusikia sauti yako. Mbingu zinakwenda kusikia sauti yako. Mbingu zinaenda kusikia sauti yako. Zinaenda kusikia sauti yako. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Ninaongea na huyo baba hapa, Mungu akusaidie. Ninaongea na huyo binti hapa, Mungu akusaidie. Ninaongea na yule mama wa familia.
Amina.
Ninapoongea ninaiona nguvu ya Mungu. Wewe baba ulioko hapa, ulikataliwa, sio wao. Mungu akakwambia wewe ni kichwa kwenye familia. Unahitaji msaada wa haraka. Unahitaji kusogezwa na Mungu, upelekwe eneo special ambalo hilo eneo utafanya kazi na malaika wamekuzunguka na watu wanakusubiria uwahudumie. Kuna mahali Mungu atakuweka. Kuna mahali Mungu atakusaidia kunyamazisha watu ambao wameinuka kwa kasi kwenye maisha yako. Sema amina, ubariki sana. Mbingu zinakwenda kusikia sauti yako. Mbingu zinaenda kusikia maneno yako. Mbingu zinaenda kuyaona machozi yako. Wakati tunaomba leo, kuna watu mbingu zinaenda kuona machozi yako. Mbingu zinaenda kuona maumivu yako. Mbingu zinakwenda kuyaona matatizo yako. Matatizo yako. Matatizo yako. Matatizo yako. Machozi yako. Machozi yako. Machozi yako. Kilio chako. Maumivu yako. Mateso yako. Mateso yako. Mateso yako. Mbingu zinaenda kusema leo. Zinaenda kusikia hicho kilio baba. Zinaenda kusikia kilio hicho mama. Naongea na hao watu. Wapo hapa. Wapo hapa. Wapo hapa. Wapo hapa. Wapo hapa. Wapo hapa. Na wengine wataomba leo kwa uaminifu. Wataona malaika kwa macho yao kabisa wakiwaambia, tumewatoa mizigo, tumewaandaa kwa huu mwaka, tumewaandaa kwa huu mwezi. Kuna watu wanapitia maisha magumu sana. Hauwezi toka wamezaliwa wao kuwa kwao hawajawahi kuwa na furaha, na hata hapo walipo sasa hivi wanalazimisha maisha ya furaha na hawayapati bado. Na mara nyingine unakuta ni watu ambao tayari wamempenda na Mungu. Nguvu ambayo umekuwa nayo juu ya mume wako, umekuwa nayo juu ya watoto wako, zinajua namna gani ya kukusaidia mbingu leo, zinajua namna gani ya kukusaidia, zinajua namna gani ya kukuwezesha, zinajua namna gani ya kuondoa uchungu na mateso ambayo umekuwa nayo. Naongea na watu hapa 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 hapa, kilio chako leo hii kinafika mwisho. Sauti yako inakwenda kuipaza leo hii, inakwenda kufika kwenye kiti cha enzi. Sauti zetu zinapofika kwenye kiti cha enzi, maanake ni kwamba kuna msaada ambao wanakwenda kupata msaada. Natamani iwe ni wewe, natamani iwe ni wewe, natamani iwe watoto wako, natamani iwe nyumba yako, natamani iwe ni kizazi chako. Hao watu wako hapa, wako hapa, wako hapa, wako hapa, wako hapa. Naongea na wale watu walianza vizuri, wakawa na ndoto kubwa, leo hii wanaona machozi makali, hawana cha kupokea. Asubuhi hawana pa kwenda, hawana pa kwenda, hawana pa kusemea, hawana pa kusemea, hawana pa kusemea. Watoto wanalia, wanalia, wanaangalia wao, na wao wanashindwa kuongea nao, wanashindwa kusema nao, wanashindwa kuzungumza nao. Hao malaika leo wako hapa, wako hapa, wako hapa, wako hapa. Unakwenda kusaidiwa, unakwenda kusaidiwa, unakwenda Kuna special malaika wanakwenda kukusaidia leo, wanasaidia wale watoto kwa sababu hawaoni chochote, hauoni njia yoyote, hauoni mwanga wote, hauna furaha na hii dunia. Oh my God, my God. Yesu mwenyewe, Yesu mwenyewe, Yesu mwenyewe, Yesu mwenyewe. Natamani uwe msaada ambao unaupata, mbingu zifunguke, mbingu zifunguke, mbingu zifunguke, mbingu zifunguke. Kupewa kile ambacho hukustahili kukipata. Very special. Kwa wale ambao wanaingia ndani ya Mungu, acheni dunia, acha dunia, acha dunia, acha dunia, acha dunia. Kuna watu walikuwepo wakaviacha, na sisi tumekuja tutaviacha, tutaviacha, tutaviacha. Angalia Mungu kwanza, tanguliza Mungu kwanza, tanguliza Mungu kwanza. Kuna watu wamemaliza ndoto za watu wakiwa A level kabisa, wakiwa na maono makubwa ya kwenda kuwa madaktari, lakini kuna wasoma nyota wakamaliza. Wa furaha. Ukiona una kiu ya Mungu ndani yako, ukiona na neema ya Mungu ndani yako, kaa upande wa Mungu, kaa upande wa Mungu, kaa upande wa Mungu, kaa upande wa Mungu. Kuna msaada wa haraka sana, tofauti na macho yako yanayotazama wale watu uliokuwa nao kwa wakati ule, mkapeana furaha za dakika chache kwa wakati ule, na meza ile ikafurahia kwa wakati ule. Baada ya pale, kila mmoja na maisha yake, kila mmoja na wazo lake. Mawazo ile sio kutoka kwako, ni kutoka kwa Mungu. Kuwa na mpango na Mungu, kuwa na mpango na Mungu, kuwa na mpango na Mungu, kuwa na mipango na Mungu, kuwa na mipango na Mungu. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie wewe binti. Mungu akusaidie wewe binti. Mungu akusaidie wewe binti. Kuna hatima ambayo Mungu akusaidie. Leo tutaomba. Hawa watu wanakwenda kupata msaada. Natamani iwe ni wewe. Ni wewe upate msaada. Kabisa Mungu amesahau. Walihisi kabisa Mungu ameacha. Walihisi kabisa Mungu amewatenga. Walihisi kabisa Mungu amenyamaza kimya juu yao. Walihisi kabisa Mungu ajibu maombi yao. Nataka nikwambie leo, Yesu hajakuacha.
Amekuchora katika viganja vya mikono. Manake anakuangalia kila saa, anakuona kila saa, anakuona kila saa, anakuona kila saa. Neno la Mungu anasema nimekuchora katika viganja vya mikono yako. Anakuona kila saa, anakuangalia, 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 anaona hiyo situation, anaona hiyo situation, anaona hayo mateso, anaona namna unavyoamka, hujui watoto watakula nini leo. Anaona jinsi unavyoamka kitandani, umekata tamaa, huoni mahali pa kwenda, huoni mahali pa kuanzia, hata kule unakoelekea, yani hujui ni wapi unaenda na ni nini unaenda kutafuta. Naongea na hawa watu leo hapa. Mungu amenituma niseme nao kwa namna ya pekee, na tutakapoanza kuomba usinyamaze kimya.
Mwambie Yesu, nisaidie na mimi, ndoa yangu haipo sawa, familia yangu haipo sawa, Yesu nisaidie na mimi, biashara yangu haipo sawa, Yesu nisaidie na mimi, watoto wangu hawapo sawa, Yesu nisaidie na mimi, afya yangu haipo sawa, Yesu nisaidie na mimi, masomo yangu hayapo sawa, Yesu nisaidie na mimi, mahusiano yangu hayapo sawa, Yesu nisaidie nao. Nitafuta
Na nitafanya jambo jema na nitafuta mabaya. Sema amina. Sema amina, ubarikiwe. Mwambie Yesu, nisaidie mimi majira haya. Mbingu zote ziko na sisi majira haya. Unahitaji msaada wa haraka sana. Inua mikono yako, inua mikono yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Ninasema asante kwa kuwa umeruhusu tuendelee kuomba na majibu naenda kutupatia na majibu naenda kushusha leo kwa neema yako na nguvu yako. Mungu kaonekane kwa ukubwa, Mungu kajidhihirishe kwa ukuu sana, kwa damu yako Yesu na kwa nguvu zako Yesu. Fumba macho yako sasa.
Sikia kulia kwangu. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, isikie sauti yangu leo. Sema e Bwana Yesu, sikia kilio changu leo. Sema hali ya matatizo, hii hali ya laana si ya kwangu, nisaidie.